Kwangu.
Hupaswi kuniuliza mimi ni nani. Unapaswa kujiuliza kwa nini unafanya usaliti.
Naomba nisamehe. Kaka, naomba uniambie wewe ni nani?
Aliyekuambia mimi ni kaka ni nani?
Nisaidie. Na nisamehewe pia.
Huwezi kusamehewa. Leo ndo mwisho wako na utafia hapa hapa.
Hapana, hapana, hapana. Nisaidie.
Huwezi kutoka. Tena tulia, tulia, tulia. Huwezi kutoka. Unajua nini umekosea?
Hapana. Sijui.
Hujui eh?
Sijui.
Haya. Basi ngoja niwalete uliowakosea.
Eh?
Tulia hivyo hivyo.
Ah.
Tulia.
Alice mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna baadhi ya mambo nataka nikuulize, hasa kuhusiana na huyu mmeo. Kabla sijaendelea, naomba nikuulize kitu. Hivi mume wako ulimtoa wapi?
Kwani kaka unaniuliza hilo swali? Na hilo swali ulitakiwa uniulize kipindi cha nyuma. Nashangaa umeniuliza leo.
Nakupenda sana mdogo wangu, na katika hii familia tumebaki sisi wawili. Toka wazazi walivyofariki, mimi ndo nimekuwa baba yako na ndio mama yako. Natakiwa nikulee katika misingi iliyo bora ambayo walipaswa wazazi wetu wangekuwa hai waitimize. Natamani mimi kama kaka yako nikulee kwenye maadili bora ili jamii inayotuzunguka ikaige mfano kutoka kwetu.
Kaka, nipo gizani. Hem, nipe mwanga basi.
Naomba nikuulize swali lingine. Hivi huyu mumeo anavuta bangi kweli? Amekuja hapa ametoa maneno ya dharau, kejeli ambayo mimi binafsi naona kabisa amemvua nguo baba yangu, mama yangu pamoja na mimi pia. Nahisi hata kama huko wazazi wetu waliko wamefezeka sana. Naomba uniambie, kuna shida yoyote kati yako na huyo mumeo? Naomba labda uniambie na usinifiche chochote.
Rukia. Rukia mpenzi wangu. Kwa nini umeamua kufanya haya yote Rukia?
Unajua kwa nini uko hapa?
Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Na mimi haya ni mapungufu yangu tu. Naomba unisamehe basi. Lakini sio kunifanyia haya yote Rukia. Naomba tu nisamehe. Najua kweli nilikukosea Rukia. Lakini angalia ndani ya macho yangu Rukia. Kuna kitu gani unakigundua? Ni mapenzi tu nilikuwa nayo kwako.
Unarudia porojo na upumbavu ambao ulishaniambia.
Mimi mwenyewe nimeshachoka na huyu mwanaume. Mwanaume na anagubu, kila anachokifanya anagubu, kiukweli nimeshachoka. Hapo nyuma kuna kitu kilitokea. Nilikuwa nyumbani nikatoka nikaenda sokoni. Baada ya kurudi kuna mkaka nilikutana naye jirani yangu. Akanisimamisha, kuna mambo alikuwa ananiuliza. Baada ya hapo mume wangu akawa ametokea. Hakuuliza chochote. Akaleta fujo, akapigana na yule mkaka. Baada ya kufika nyumbani, mimi nilijaribu kumwomba msamaha. Japo alikuwa kosa. Yule kaka wala hakunitongoza wala kufanya chochote kile. Lakini yeye kwa mawazo yake na kwa akili yake Akafikiria mimi nilisimamishwa kutongozwa. Nikamwomba msamaha lakini hakunielewa. Baada ya hapo mimi nikazani yameisha. Kumbe mwenzangu ndo kwanza yameiva. Kila anachokifanya sasa hivi ananiambia mimi ni msaliti. Hata chakula anachopika ananiambia mimi ni msaliti. Hata kitandani kuna wakati kaka mimi nalala, ananyanyuka anaenda kulala sebuleni. Kila nikimuuliza mume wangu kuna nini, kwa nini umelala sebuleni, ananiambia kitanda kinanuka usaliti. Hadi mashuka nayojifunika ananiambia ananuka usaliti. Chakula ninachokipika ananiambia kinanuka usaliti. Hata nguo sasa hivi ninazovaa ananiambia zinanuka usaliti. Kiukweli mimi mwenyewe nimeshachoka.
Sasa kuna picha naanza kuipata. Huenda nilikosea sana hapo awali, nilitakiwa nikuulize, je, mwanaume unayemchagua ni sahihi au ndo ile ujana ulikuwa unawachanganya changanya? Inawezekana mlikutana mitandaoni, mkaokotana, mkaanzisha mahusiano, hujui hata we mwanaume katokea kabila gani. Haya sasa ndo mambo kama haya yanatokea, tunaifedhehesha familia yetu. Na nilikuonya, lakini wewe ukawa kimbelembele na kung'ang'ania kuolewa. Majukumu hayo huyawezi, bado mdogo. Haya sasa kiko wapi? Angalia unayoyapitia sasa. Wewe hapo mdogo, mumeo mdogo, yaani in short, hiyo ndoa yenu mnaiendesha kiutoto. Wazazi wetu huko kaburini waliko wanafezeeka na mambo ambayo unayafanya, na hata jamii yenyewe unaipa picha mbovu. Laiti ningekuwa nimelichunguza hili kabla, hizi fedhea zote nisingezipata, kwa sababu hata wazazi wetu huko waliko watakuwa wanajisikia vibaya sana.
Usiseme hivyo kaka. Huyu hapo nyuma hakuwa hivyo. Baada tu ya hilo tukio kutokea ndio maana anakuwa hivyo sasa hivi. Tumsamee tu. Ila mimi nakuahidi kakaangu, mimi nitaongea naye. Nitamsisitiza ajaribu kubadilika. Kwa hili hatajirudia tena kakaangu.
Atakuwa yupo wapi huyu? Kwa nini anaondoka bila taarifa? Mambo vipi?
Safi. Vipi pande hizo? Fresh. Sasa shemeji. Sasa nilikuwa nakuulizaje? Hivi rafiki yako upo naye hapo? Eh? Hujamuona toka lini? Hamna shida, hamna tatizo. Hamna tatizo, hamna tatizo, hamna tatizo. Alikuwa tu analiwa hapatikani hapa kidogo, kwa hiyo nikajua upo naye. Haina shida shemeji. Haya, siku njema. Kwa hiyo kumbe hata kwa rafiki yake pia hayupo. Kwa nini amezima simu sasa? Na kaka yake naye kazima simu. Na maana gani? Ashapata mpenzi mpya au? Na anafanya nini? Kwa nini azime simu? Kwa hiyo wananiona mimi mjinga au kwani wananichukuliaje hawa? Au nadhani mimi michezo ya kuzima simu siifahamu eh? Hii michezo sisi kitambo tushaifanya. Wao wanairudia tu. Kwa mimi nachukuliwa ni mtu wa namna gani sasa muda huu? Yaani unamwona sasa huyu inaonekana huyu mimi nilivyotoka tunaye katoka. Hajatoka muda huu huyu, hajatoka muda huu, huyu katoka muda. Kwa hiyo mwenye nyumba anafungiwa mlango. Kwa hiyo mimi naonekana mwanaume namna gani? Nafungiwa nyumba yangu. Nilipa kodi kwa mkono wangu. Nilipa mahari kwa mkono wangu. Nafungiwa nyumba. Ananiona mimi bwege. Simu wote wanazima, ukoo mzima wanazima simu. Anachukulia poa mimi eh? Kwa sababu simshenyenti. Sasa subiri. Subiri. Yaani anaongeza kosa juu ya kosa. Sio anaona mimi bwege. Anaona mimi mkimya siongei kwa sababu simsemi siongei. Nimenyamaza kimya. Fresh. Fresh. Au kwa sababu anaona mimi nimeinama. Lakini anasahau kama mimi ni kobe niliyeinama, natunga sheria. Na sheria yangu haijainama. Sio kobe aliyeinama na sheria imeinama. Mimi natunga sheria ambayo haijainama. Sasa nitamuonyesha sheria ya kobe.
Unastahili kufanyiwa zaidi ya hivi. Kwa nini umenisaliti?
Rukia, hapana. Rukia mpenzi wangu.
Nyamaza.
Rukia unaniua mimi. Blaza. Blaza, mimi usiniue. Mimi huyu mpenzi wangu blaza, huyu mimi mpenzi wangu.
Huyo ni nani?
Mpenzi wangu. Rukia mwambie.
Kwa nini unamsaliti Rukia?
Rukia, nisamehe.
Hapana.
Unawezaje kumsaliti mkeo?
Ni tamaa tu za muda mfupi. Huo ndio ukweli. Yaani huo ndio ukweli wangu. Ni tamaa tu za muda mfupi, lakini mimi huyu ndio yupo ndani ya moyo wangu.
Kwa hiyo sasa ni tamaa ndio imesaliti au wewe ndio umesaliti?
Ni mimi, lakini zimepitia tamaa. Tamaa ndo zimenishawishi. Rukia, nakuomba nisamehe Rukia.
Sasa leo ndio mwisho wako.
Ah, blaza.
Tamaa yako inaishia hapa, utafia hapa, utaozea hapa. Tumsamee.
Siwezi kumsamehe.
Ah, Rukia. Mimi tafadhali Rukia, badilika basi. Rukia, rudisha.
Sasa wewe sikia, hem tulia, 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 tulia.
Blaza, mimi nakusikia.
Tulia, nisikilize vizuri sana.
Sawa, sawa.
Kuna mambo makuu haya mawili.
Ndio blaza, ndio.
Sisi tunatakiwa kufanya kimojawapo kati ya viwili. Jambo la kwanza, tukate hicho kilichokufanya utake kusaliti, kinachokupa kiburi, Kinachokufanya uonekane mwanaume tunakichomoa.
Hapana. Nani Rukia?
Mimi unaongea na mimi.
Sawa sawa sawa.
Tunakichomoa.
Sasa mimi nitaishi vipi blaza?
Tunakichomoa, tunachemsha supu, tunampelekea mbwa. Sawa? Au kufa.
Hapana.
Kuanzia leo chagua.
Nastahili kusamehewa tu kwa adhabu mlonipa Rukia, kwa adhabu mlonipa jamani, inanitosha.
Chagua kimojawapo bana.
Hivyo vyote kwangu, vyote vitanitoa duniani. Sasa ukinikata huku mimi nitaishi vipi?
Sasa nataka uimbe nyimbo nzuri sana, nyimbo moja nzuri ya kumfanya Rukia enjoy. Labda anaweza kakupunguzia adhabu.
Sawa.
Mbie.
Kwa sababu nakupenda Rukia, acha nikuimbie.
Imba. So natoa maelezo, imba.
Naimba. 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 I'm sorry kama nimekukosea. I'm sorry, mimi naomba unisamee.
Wewe sauti gani? Wewe. Imba sauti yenye harmonize.
Sawa.
Harmony.
Sawa.
Sauti lazima iwe na inapanda na kushuka. Sauti inayoweza kubembeleza.
Sawa blaza.
Unanielewa vizuri?
Naomba nirudie tena.
Mbembeleze kwa sauti nzuri.
Nairudia. I'm sorry kama nimekukosea. I'm sorry, mimi naomba unisamee.
Wewe
Blaza.
unaimba una shout? Imba bwana.
Hapo ndo nimejitahidi blaza.
Unahitaji kufa.
Hapana.
Hebu sali sala zako za mwisho.
Rukia.
Sali sala zako za mwisho.
Rukia, ina maana unanipoteza hivi hivi.
Nyamaza.
Rukia, nakufa kwa ajili yako.
Hiyo ni sala. Umekufa kwa ajili ya usaliti wako, tamaa, ujinga. Sali sala zako za mwisho.
Sawa, sawa, sawa. Nasali, nasali.
Twende. Haujamaliza?
Na sasa hivi namalizia, sasa hivi.
Wewe bado hujamaliza?
Ya mwisho, ya mwisho. Rukia.
Tulia.
Blaza, usiniue blaza. Blaza. Usiniue tafadhali.
Mapenzi ni uchizi, mapenzi ni uchizi, mapenzi ni uchizi, mapenzi ni uchizi.